Hebu subiri basi nisikilize kwanza.
Pato, naomba uniache niondoke. Nimechoka kuendelea kuishi kwenye hii nyumba. Kila siku makelele Pato. Nachoka. Alafu Pato, hivyo unadhani mimi nakuogopa? Pato, mimi ninakuheshimu tu. Na tunapoendelea heshima nitaacha kukupa.
Sasa unapotaka kuondoka unaenda wapi? Eh? Au unahisi suluhisho ni kuondoka? Nisikilize. Dawa ya tatizo sio kukimbia. Dawa ya tatizo ni kujua namna gani unaweza kulitatua.
Ili tatizo Pato halitatuliki. Mara ngapi mimi nakwambia issue za kwenda hospitali hautaki? Yaani unataka nifanyaje? Naishi kama niko porini na hapa ni nyumbani kwangu. Kweli Pato?
Kamila,
Pato, naomba uniache niondoke. Nimechoka mimi kuendelea kuishi kwenye hii nyumba. Kila siku makelele, hamna amani. Hivi unadhani Pato mimi ndo sitaki kuitwa mama?
ukisema hivyo utakuwa unanikosea sana mke wangu. Sio kwamba sikupendi, nakupenda sana. Lakini kuna muda nashindwa tu kujizuia kwa sababu nahitaji kuitwa baba. Nahitaji kuwa na mtoto kama wanaume wengine walivyokuwa na watoto wao.
Pato, ngoja nikwambie kitu. Yaani hamna kitu natamani kama kuitwa mama kwenye hii dunia. Hivi unadhani na mimi nafurahi kuona wanawake wenzangu wanabeba mimba, wanapata watoto wao? Mimi niko tu hivi sina mtoto. Pato, mimi pia natamani. Yaani hicho ambacho unataka wewe na mimi nakitaka mara mbili yake.
Sasa baby, haya mambo ni ya kukaa na kuzungumza. Na kuomba tukae ili tutafute solution.
Pato, mara ngapi tunataka kuzungumzia hili swala, nikwambia tu jambo la kwenda hospitali hautaki. Yaani hiyo ndo shida yako Pato.
Sasa baby, ungeniruhusu basi ukanisikiliza hata dakika moja tu, tukae hapo tuzungumze, maana hakuna kitu ambacho kinashindwa kueleweka. Kila kitu kitakuwa sawa. Hivi mimi nikuache kweli uondoke, uniache peke yangu kwenye nyumba? Ah, hapana. Nakuomba mpenzi wangu, si unajua nakupenda sana. Yeah, mimi nakupenda kweli. Basi ngoja nipeleke begi lako ndani, nakuja.
Bosi, samahani, naomba kuongea na wewe kidogo.
Okay, nakusikiliza.
Kwanza samahani kwa nitaka kuambia kama atakukwaza. Kiukweli mimi naipenda sana kazi yangu, ila changamoto ni mke wako anaifanya kazi yangu inakuwa ngumu sana.
Kuhusu swala la mke wangu, naomba ulivumilie tu na unisamehe mimi kwa niaba yake, kwa sababu mke wangu kuna vitu anafanya najua kabisa vinakwaza. Sio wewe tu anakufanyia, sometimes ananifanyia mpaka mimi, lakini navumilia tu kwa sababu ya hali yake. Kwa hiyo inabidi na wewe uvumilie hivyo hivyo. Umeshanielewa? Kitu ambacho unatakiwa kukifanya wewe, dili tu na kazi yako, concentrate na kazi yako, zingatia kazi yako. Kuhusu yeye achana naye. Vitu vingine huwa unapotezea bana. Sawa? Jua kwamba ni kwa ajili ya mimba aliyoko nayo ndio inamfanya awe hivyo.
Sawa bosi, nitajaribu kufanya hivyo.
No, so ujaribu, fanya. Sawa. Nashukuru kwa kuwa mwelewa. Basi mimi acha niende kazini.
Sawa bosi, kazi njema.
Okay, good day.
Thank you.
Kwa hiyo kumbe umekuja kuniharibia ndoa yangu, si ndivyo?
Yaani tangu siku ya kwanza nakuona, nafsi yangu ilikukataa kabisa wewe. Umekaa kimalaya malaya tu. Unajifanya mfanyakazi. Kumbe umekuja kuiba wanaume za watu.
Madam, sio hivyo ulivyofikiria. Wewe umenihisi vibaya tu. Ila mumeo nilikuwa namwambia vitu vingine na sio hivyo.
Kaa kimya. Hivi unadhani sijasikia upuuzi wako hapo nje? Kwamba unadhani mume wangu atajali kuhusu wewe? Ati kujali mimi mke wake niliyembebea mtoto tumboni? Unajidanganya binti.
Hebu jiheshimu. Alafu wewe sio wa kwanza kubeba hiyo mimba. Mbona hiyo mimba inakuwa kama ulemavu? Unajiendekeza bana.
Kwa hiyo uko nyumbani kwangu, tunakulipa mshahara, alafu unanitukana. Wewe ni kichaa, wewe ni mwenda wazimu. Kabla sijakufanya kitu kibaya naomba utoke nje ya nyumba yangu. Fanya haraka.
Hata hivyo naondoka. Siwezi kufanya kazi kwa mtu mwenye visirani. Kwanza unaboa. Alafu huyo mume wako labda anaogopa tu kukwambia. Ila ukweli unaboa sana we dada.
Kwa hiyo kama ananidekeza mimi, ndio maana unamtaka akudekeze na wewe. Eh? Yaani kabla sijachafukwa, ushamtia kichefuchefu, naomba ubebe matambara yako uondoke.
Ubaki ufanye kazi zako mwenyewe. Kama wengine wanakuendekezaga, sio mimi. Mimi ni namba nyingine. Sawa? Ni mama ni mtuliziva linajiendekeza.
Naomba utolee umalaya wako hapa, takataka laana wewe. Mwiba wanaume za watu, toka nje. Nimesema ondoka.
Ila mume wangu, tokea mwanzo ilikuwa inatakiwa tunakaa tunazungumza kama hivi, na sio ulipokuwa unatumia hasira.
Nisamehe sana mke wangu, lakini si unajua hata kama ninakuaga na hasira bado nakupenda tu, na unaufahamu upendo wangu ulivyo mkubwa kwako. Alafu ndo maana nikaamua kuachana na wanawake wengine wote, nikaamua kuishi naye Kamila wangu.
Mimi nakupenda pia mume wangu, nakupenda sana.
Nakupenda pia,
Ila mume wangu, suala la mimba ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, na sisi hapa inatakiwa wote tunakaa chini tunazungumza kwa pamoja jinsi gani tufanye.
lakini mimi nishakwambia kila kitu na unafahamu background yangu ya maisha yangu yote. Ndio maana nikakwambia ungeenda wewe hospitali, alafu ukikuta kuna tatizo tujue tunatatua vipi.
Mimi tatizo lako ndio hilo. Kwani tukienda wote hospitali tukapima utakuwa na shida gani?
Baby. Yaani mimi kweli niende hospitali kupima vitu kama hivyo? Kwani usiende tu wewe? Alafu majibu utakayoyapata tutajua tunafanya vipi.
Sawa, mimi nitaenda hospitali kama wewe ndio unavyotaka. Na je, nikikutwa mimi niko sawa?
Sitarajie, lakini wewe nenda. Utakachoambiwa tutajua namna gani ya kufanya.
Sawa, mimi nitaenda, si unavyotaka. Alafu baby, mwanzo nimekumisi.
Tusubirie basi usiku uingie. Au unataka sasa hivi?
Sasa hivi.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani, uwaga na kesha popo usiku kucha na waza nilikosea wapi yani. Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi zilizo
Hey, what's going on? Wewe unalia? Eh? Mke wangu sinaongea na wewe. Sasa ukilia tu hivyo alafu uongei, mimi nitajua nini kinakusumbua? Niambie basi mke wangu. Nini tatizo?
Sio mdada wako ulomleta.
Amefanya nini?
Amenitukana, amenipiga, amening'ata, yaani ameniboroza huku ndani, afu akaondoka. Yaani amenitukana matusi ambayo sijawahi kuyasikiaga. Ameniburuza, yaani hata hajali nina hali gani. Afu akaondoka zake babe.
Kweli babe?
Babe, kwa uniamini?
No, sio kwamba sikuamini mke wangu. Kwa nini amefanya hivyo?
Mimi sijui. Yeye ameamua tu hivyo. Amenifanyia hivyo afu ameondoka. Yaani mimi hata sijui nimemkosea nini.
Haya mke wangu, basi usilie. Sawa. Nakupenda. Usilie babe. Sawa. Usilie. Nakupenda mke wangu, si unajua? Na usilie mama. Nitampiga. Sawa. Usilie mke wangu. Kwani umeumia sana? Umeumia? Na hujaumia sana bana. Pole babe. Pole mke wangu. Nitampiga. Unajua nakupenda. Basi usilie. Na niambia unanipenda. Sema nakupenda mume wangu.
Nakupenda mume wangu.
Nakupenda pia mke wangu. Sema hutalia tena.
Sitalia tena mume wangu.
Na utalia tena. Usilie mke wangu. Nakupenda mke wangu. Na kiss. Ukilia unakuwa mbaya. Vipi, amepika?
Hajapika.
Hajapika? Kwa nini hajapika? Nitakuja nimpige kwanza, nimpige au nimpeleke polisi?
Pige baby.
Nimpige. Nitakuja nimvunje mahali mimi mwanamke. Anacheza na mke wangu. Nitambonda mimi. Mke wangu sio kuchezea. Ah, twende mke wangu nikakupikia. Utakula nini?
Hata bila nyama.
Tambi na nyama. Basi nakuwekea na mayai. Kuwekea mangapi?
Mawili.
Mayai mawili. Awe. Nakupenda.
Mimi nimekuja hapa kwa heshima yako. Ndio maana hata sitaki kuingia ndani. Kiukweli mimi siwezi kuendelea kufanya tena kazi kwako. Na kuhusu malipo uliyofanya, nitazungumza na bosi wangu, atakurudishia hela yako.
Mimi sizungumzii swala la pesa. Umeshanielewa? Mimi nachokuomba ni kitu kimoja. Naomba uje umalizie siku zilizobaki kwenye mkataba wako.
Ila halitowezekana kabisa.
Labda mkatafute mfanyakazi wa huko kijijini. Nahisi ataweza kuishi na wewe mke wako.
Mimi hawa vijijini mimi siwataki. Na kama ningekuwa nataka hawa vijijini ningekuwa nimeshafanya hivyo. Nahitaji watu professional kama wewe ambao unakuja na kuondoka. That's why nimefanya hivyo.
Hapana, kwa kweli. Labda tu nifanye mchakato urudishiwe lako.
Labda hujanielewa kitu kimoja. Mimi sitaki kurudishiwa pesa. Umeshanielewa? Na kuomba hivi kwa heshima, njoo malizia siku zilizobaki kwenye mkataba wako. Na kuhusu mke wangu, mimi tayari nimeshazungumza naye. Kila kitu kiko sawa. Wala hautaona usumbufu wowote ule utakaojitokeza. Na kama ikibidi basi mimi nitakuongezea mshahara, nitakuongezea pesa mara mbili ambavyo nilikuwa nakulipa. Please, fanya kwa heshima yangu.
Sawa, nimekuelewa. Lakini mke wako akiendelea na hivyo visa vyake, mimi nitaondoka. Na kuhusu swala la kuongeza pesa, wala haitorudishwa tena.
Wala usijali, kwa sababu kila kitu tayari kipo sawa.
Haya, nashukuru.
Umegoma kabisa kuingia ndani
Ah, hapana, nitakuja kesho.
au bado una bifu na mke wangu?
Nishapotezea. Okay, uwe na siku njema.
Nashukuru.
Wapi kosa najiuliza mwenyewe, ama ninaitafuta kwa tochi, inatapatapa yangu nafsi, au pengine.
Kubwa hivyo na umekula. Unataka tena? And kitu kimoja babe. Yule dada wa kazi nimeongea naye.
Kwa hiyo babe, mtu amenipiga, amenitukana, amenizalilisha na hali yangu niliyokuwa nayo, alafu bado naenda kuongea naye kweli?
No babe, sijazungumza naye kwa ubaya. Unajua yule tumemlipa eh? Na tumemlipa kwa ajili ya kuja kufanya kazi za hapa ndani. Akusaidia wewe kutokana na hali yako hiyo. Umeshaelewa? Kitu ambacho anatakiwa aje kufanya hapa ni kumalizia siku alizobakiza kwenye mkataba wake. Kwa sababu babe, tukiacha hivyo itakuwa ni hasara. Itakuwa ina maana gani sasa mimi ya kufanya hivyo? Hiyo hela si tungetumia kufanya mambo mengine.
Kwa hiyo babe, unaona hiyo hela ina thamani kuliko mimi na mtoto wako, si ndivyo?
Hapana babe, mimi sina maana hiyo. Lakini mke wangu yule anakuja kufanya kazi zake hapa, hata haina haja ya wewe kuzungumza naye. Anafanya kazi zake anaondoka. Kwani lazima uongee naye mke wangu?
Yaani mimi sitaki kumwona huyo binti. Yaani ni bora tupate hiyo hasara kuliko huyo binti arudi kwenye hii nyumba. Yaani bibi wewe kuona, yaani ungekupa ungeona jinsi alivyokuwa ananitukana, anavyoniburuza, usingemtetea hivyo.
Lakini babe, kwani akija hapa yeye, wewe ni lazima uongee naye? Si anakuja anafanya kazi zake anaondoka. Ha?
Mimi nishasema simtaki.
Atakuja. Kwa sababu atakuja atafanya kazi, ataondoka. Wakati huo unatakiwa hata wewe uwe chumbani ili usitake kuongea naye. Anafanya kazi zake, anamaliza, anaondoka. Hivyo tu. Kwani lazima uzungumze naye? Hayo mambo mengine yatakuwa hayapo kwa sababu kama utakuwa chumbani kwako umetulia, anatoka wapi na wewe? Cheka.
Sitaki.
Hutaki.
Eh. Sasa mbona unaondoka na maembe yangu?